Si sadaka ya kunyamaza, sadaka ya sauti, maombi ya shukurani ya sauti, sadaka ya vile anaingia sadaka. Naona mtu anatoa sadaka akikimbia. Ndio hiyo ni ya kunyamaza. Na nikafinje. Kafinje na biashara umeweka huko nje. Maduka ukipita unatuita kwa barabara tunakuangushia mangiri. Lakini Sunday kwa unyenyekevu wimbo ikiimbwa ya sadaka. Toa ndugu, toa dada, toa wewe. Na nika 50. Hata saa ile kama msichana yangu Keila kadogo nikikapea 50 kanasema haitoshi yogurt. Sema sadaka ya sauti. Leo tunatoa sadaka ya sauti kumshukuru Mungu kwa sababu ya mwaka wa 2022. Hii election we can command it, but with a sacrifice, with good thanksgiving. Hapo ndio watu hawapendi. Na nilikuwa naambia watu kanisa tuwe practical na maandiko. Soma Malachi 3:10. Tithe, fungu. Fungu kamili ni nini? Mlinzi anawahurumia hapa, anasema ati zaka ni shilingi 250. Wewe unalipa shilingi 200. Si hata wewe unadanganya. Headmistress kabisa unatoa zaka 250. Maandiko inasema, wacha tuende kwa Biblia sasa. Najua nitawaudhi na hii, lakini ni sawa. Hata msiponiita tena nitaitwa mahali kwingine. What is 10% ya 20,000? What is 10% ya 200,000?
20,000.
Alafu unaleta hapa 250 kwa unyenyekevu. Koleta vinwa, koleta vinwa. Hiyo ni sadaka ya kunyamaza. Ni sadaka ya kunyamaza hiyo. Nataka utoe sadaka ya sauti. Praise the name of the Lord. Sadaka ya shukurani ni ya sauti. Hey, mramere basi. Na unaona alipokuwa katika ile hatari akasema, I will pay that I have vowed. Nitazitoa nadhiri zangu. Kile nimeambia Mungu nikiwa ndani ya hii samaki, hicho ndio nitakachokitoa. Kile umeahidi Mungu, ukipata kazi, ukishapata kazi unakosa kuleta, hapo ndio kunakuwa na hatari. Lakini akasema nitatoa sadaka. I will pay that I have vowed. Kile nimeahidi Mungu. Najua umeahidi Mungu utamfanyia nini. Usifike hapa kanisani uende kwa choo uanze kutoatoa manoti zingine ukipunguza. Kile umekusudia kutoa kumshukuru nacho Mungu, hicho ndio Mungu anaheshimu.